Bana, karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani. Uko nami hapa msanuaji kutoka pande za Blobo TV Online. Leo niko kwenye mic zetu na mbele ya kamera zetu hapa yuko mwana hapa anaitwa NYALO P Nyalo Pane. Nina mengi sana kuishi naye. Kubwa zaidi ni kuhusiana na picha ambayo imetrend sana huko online ikionyesha amevaa kifunga maziwa pamoja na chupi. Hiyo issue iko vipi? Karibu sana tu nikukaribisha uweze kuenjoy hii exclusive interview nzuri kutoka kwa mshikaji bwana. Mambo vipi?
Safi bro.
Unyama.
Yeah.
Dua duara.
Fresh sana.
Harakati zikoje?
Ah, mzuri tu.
Kimya sana siku hizi mzee, usikiliki.
Hamna, tupo.
Shida ni nini mpaka amekaa kimya kiasi hiki?
Ah, si unajua tena maisha yana mambo mengi, so inabidi kwanza kupambana pambana.
Ah, pambanaji umehamia wapi? Mziki umeacha, umeenda kwenye ngo nyingine au vipi?
Ah, bado mzigo siachi. Yani, yeah.
Acha. Na juzi kati hapa tumeona kama vile kwenye profile picha yako ya WhatsApp umebadilisha, umetokea kama shemeji shemeji pale. Ndo mwenyewe au vipi mzee? Mbona hatualikani?
Ya kawaida bro.
Lakini hilo ndo kitengo kabisa.
Yeah.
Sasa hivi umeoa mtu.
Kabisa yani.
Ah,
Mume wa watu so mtu.
umeoa watu.
Yeah.
Kwa nini hao watu wengi na kipindi tunajua mimi ni wa mwanamke mmoja?
Ah, mimi na wake wawili.
Wanawake wawili.
Yeah.
Ah, hongera sana.
Asante.
Watoto wangapi sasa hivi?
Ah, bado.
Bado.
Yeah.
Hauamini kwamba kuwa na wake wengi itakufanya ushindwe kuwa comfortable na muziki wako, ushindwe kufocus?
Hamna, hiyo haipo hiyo bro.
Haipo.
Eh, inategemeana maana kuna watu ambao wana fail afu hawajaoa. So inategemeana mtu kwanza jinsi alivyo.
Tutegemee vitu vizuri kutoka kwako baada ya kuwa na jiko mbili, maana na ndio stress ambazo ulikuwa nazo, ndio maana ulikuwa umekaa kimya, au sio?
Yes.
Okay. Bana, nilipenda sana tuongelee swali fulani hivi, maana tumeona hapa nyuma nyuma umetuma picha au kuna picha ambazo zimevuja ukiwa umevalia chupi. Sawa, umevaa pia na kifunga maziwa. Ya comment zikawa nyingi sana, tukaona baadhi ya wasanii wa rap hapa nyumbani wakamind na wasanii wengine na watu wengine pia wakawa wamecomment vitu vingi sana kuhusiana na ile swala. Sasa tungependa kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea na mpaka uonekane umevalia vile, wakawa na compare na ile picha ya Mr. Nyago kule kipindi wanashoot ile wimbo wa mwana, sura ya mwana. Ya, sasa tungependa kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea.
So bro, yani kitu ambacho watajua mimi ni msanii. So na asili ya msanii ni kufanya kile kitu ambacho hakijawa. So ufanye kitu chako, yani ubuni kwenye akili zako. Na ufanye kitu ambacho kitaongeleka. So mimi nimejifunza kwenye akili zangu mbovu, nimeona hicho kitu nikifanya kitaongeleka, ni kweli mpaka sasa hivi kina trend, so vitu kama hivyo yani.
Ni chupa au ni picha tu?
Ni picha.
Ni chupa, kuna kazi ambayo inakuja kufanana na ile picha au vipi?
Yeah, ipo hiyo kazi.
Kwa hiyo tuseme pale ulikuwa location.
Yeah.
Na hiyo kazi tutegemee kuipata lini?
Wiki hii hivi kama siku ya 4.
Na ile idea ya kuvaa chupi ilikuwa vipi? Kuvaa kama mwanamke. Maana wengi wanasema kama vile umesupport ushoga.
No, mimi sija support ushoga. So hiyo idea ilitoka kuna brother yangu fulani hivi huko South. So ndo amenitumia, maana kule kuna msanii fulani sijui anaitwa nani hivi ndo ana trend sana kule, alafu hizo style yeye ndo anazo. Okay? Kwa ndo akanitumia akanicheki nini dogo unaweza kufanya hivi mbili tatu, na mimi nikaja kuona fresh. Nikifanya hivi nitaongeleka. Yeah.
Ulifikiria mazingira ya wewe mshikaji uko anakofanya na mazingira hapa nyumbani ni vitu ambavyo viko sawa?
So mazingira yani mazingira sidhani kama naweza nikaielewa, ila mtu mwenyewe kwanza ufanye kitu chako afu mazingira baadaye. Yo.
Okay, tutegemee muondoko gani? Ni Nyalo Nyalo yule au umebadilika? Umekuja na R&B au vipi?
Hamna, mimi ni rapper bro.
Una rap.
Yeah.
Mara nyingi marap ni watu ambao wanaonekana wako serious sana na muziki wao, wako serious kabisa. Ni watu ambao wafanyagi vitu vya mitaani. Sawa. Na kile kitu watu wengi walimind sana. Kuna mshikaji fulani hivi kama vile simuelewi, lakini anaimba kwenye ile kundi ya True Music. Yule rapa wao yule dogo yule. Sawa. Kuna kitu alikiandika pale kwamba ile ilikuwa na maana gani mpaka ufanye vile, mbona unaiga Mr. Nyago nini? Una kipi cha kumuelewesha ili aelewe zaidi kuhusiana na ile picha? Au sio yeye tu, na watu wengine ambao wameweza kutoa comment nyingi sana kuhusiana na ile picha.
So mimi naweza kumwambia tu aelewe, maana wana akili na huyo mwenyewe Dalton ndio huyo. Kwa hiyo yeye ana akili, yeye ni msanii. Okay, yeye anajua siri ya usanii. Msanii mtu ambaye anaongeleka. Okay? Sasa wewe sio msanii, wewe upo kimya nini, no, unakuwa make sense. So mimi nimejiongeza, nimefanya hivyo. Ya, na kwa wale ambao mimi nimewakosea, maana sio kila mtu ambaye atafurahi na kitu ambacho mimi nimefanya. So kwa wale ambao nitakuwa nimewakosea watanisamea kwa hili. Ila wale ambao watakuwa wanapenda, ya wazidi tu kusupport, mambo mazuri yanakuja huko mbele.
Yo, na wale ambao wanasema sijui ushoga nini, mimi niko fresh sana, afu na wake wawili. Afu niko fresh sana.
Fresh sana. Sawa. Hebu tunaomba uambie kitu kimoja, maana umesema hivi soon utaachia kazi. Sawa. Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia na ambao wameona ukimya wa ndo Family Music?
Gangster.
Genge Stars Music. Sawa, una kitu gani cha kuambia?
So mimi nawaambia tu soon hapa siku ya 4 tunachia kitu. Ndio waone sasa hizo chupi ambazo wanaziongelea, yani wanaziona tu picha, ndio waone sasa video. Ya siku ya 4 nahitaji sana support yao. Tutapost kama mida ya saa 2 hivi usiku. Yes.
Sawa. And ukimya wa Genge Stars unasababishwa na nini?
So mambo ni mengi bro, mambo ni mengi. So yani watu kwa kimya sote ndo hawatoi nyimbo. Nyimbo zipo ila zipo store. Ule muda wa kupost ndo unakuwa bado unabana. Yeah.
Na ni changamoto gani ambayo labda mnaona kwamba hiyo ndio inabana kabisa mpaka mshindwe kuwa mnapost nyimbo zenu ambazo ziko store?
Yani mambo tu ni mengi, project ni nyingi sana za kufanya, yeah.
Right now muziki hapa nyumbani wanasema kwamba mmepoa kwa upande mmoja au upande mwingine. Ikiwemo upande wenu pia mmepoa. Sawa. Mnafikiria mnatumia mbinu gani ili kufanya watu wawaelewe kama walivyokuwa wanaelewa before? Maana kidogo mmeonekana mko kimya kabisa, na si wimbo wenu wa mpya ulikuwa wa mwisho kutoa kabisa. Ulikuwa umeenda kwa title ya Tena na Tena kama nakumbuka vizuri. Sawa, lakini toka kipindi kile mpaka sasa hivi nahisi hapa ndo kidogo mmeanza kutupa picha kwamba mnatoa wimbo soon, lakini ukimya ulikuwa ni mwingi sana. Okay? Mnafikiria kwamba ujio wenu utakuwa kama ule wa zamani, watu watapokea kama before?
Yani huu ujio ni unazidi ule wa zamani. Maana zamani tulikuwa tuongelee kama hivi. Maana zamani tulikuwa tuna post kitu nini unakuta hata kieni. Lakini sasa hivi mpaka picha zetu, yani picha yangu mimi mpaka inaenda yani. Okay? Kwa ni kitu kingine bro.
Inaonekana kuna ujio mpya sana wenu.
Yeah.
Asante sana bana, ulikuwa nami hapa msanuaji kwenye exclusive hii hapa na Mr. NYALO P. Nyalo, una kipi cha kuambia mashabiki zako, mashabiki wa gang ambao wanawafuatilia kupitia Blobo TV Online?
Yeah, mimi naweza kuambia tu wazidi tu kunisupport na wazidi kusupport gang. So bila fans hakuna msanii. Yeah. Kwa wale ambao nimewakosea watanisamea. Ndio hilo yani.
Jamani mwenye.
Yeah.
Asante sana bana, tumefika mwisho wa hili hapa na hii ni Blobo TV. Asante sana kwa muda wako. Tusiishi sana mzee. Mudi imekatika.